Kama anavyokwisha kukujuza kila wasaa na kila wakati kwamba tunaendelea kutoa matangazo kutoka katika viwanja vya Uru Okaseni. Hapa niko na kaka Amon pamoja na dada Dynasty. Hao wote wawili wanatoka katika kipengele cha mapumziko. Sema mapumziko. Nini? Mapumziko.
Mapumziko.
Naam. Kutoka katika mapumziko wataeleza kwa ufupi ni nini wanashughulika nacho katika mapumziko au nini kipya kutoka katika mapumziko. Dada Dynasty, unaweza kueleza watazamaji kwa ufupi nini mnashughulika nacho katika mapumziko?
Okay, katika mapumziko hasa tunaangalia nini maana halisi ya mapumziko, tunaangalia pia aina za mapumziko na faida za kupata mapumziko katika muda ulio maalum au muda husika. Pia tunaangalia hasara zipi mtu anazipata endapo atakosa mapumziko katika muda maalum.
Asante sana kaka Amon. Una vichache vya kueleza kuhusu mapumziko?
Ya pia kitu kingine cha msingi cha kuongezea ni kwamba tunapopumzika tunakumbuka pia katika swala la Sabato.
Ndio. Oh, wow.
Tunarifaa katika Biblia, Mungu alipumzika baada ya kazi yote aliyokwisha kuifanya.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka tuwaeleze watu hasa eneo hili la Uru Okaseni kwamba baada ya kazi zote kufanyika ni vizuri pia kuobserve siku ya Sabato kama siku ya kupumzika.
Asante. Endelea kubarikiwa kutoka katika viwanja vya Uru Okaseni. Nitaendelea kukujuza kila kitu kinachoendelea kutoka katika viwanja hivi vya Uru Okaseni. Barikiwa sana na uwe na wakati mwema. Asante.